Welcome to the Marindany Patrick Show. Today we are going to talk about dating amongst the youth, specifically between 18 years and 35 years. Today I'm joined by my co-host,
Jane Marindany, welcome so much to this show.
Jane. I understand that you double as a counselor amongst all the age groups.
Yeah. Yes.
Do you believe there is specific time to date?
Yeah, I think so. There is this specific time to date because you cannot tell me that at 17 years you can start dating. But nowadays, the youth that you're having today, you can hear that a guy or a young lady is dating at that age because of the society. I don't know whether it is because of the society or the bringing up of the parent to the generation. I don't know, but to my opinion, at the age of 20 years, because that is where I find myself find it well or good for a person who is calling herself or himself a youth. That is where I think it is. They are mature. They have matured a bit.
In the experience,
They don't have, and they have at least they have a experience.
life experience.
So as from 20 years, I think it is good to start dating at 20.
Mhm.
But at 8, 17, 18, 19, I think that person is in school.
Mhm.
Yeah.
And do you believe that the age gap really matters?
The age gap is in relationship.
Maybe the, yeah, in the relationship.
To my opinion, I don't think age matters because it is about maturity.
Mhm.
Me, I tell people, I tell these youth, it is about maturity because I have a friend of mine who started dating when he was in school, but he came to us and told us, but we told him, may you just start dating at 20. And by the end, the time he approached 21, he got married and they are doing well because it is about maturity. It is not about age.
Mhm.
Some youth come to me and ask this question. It is so common that age distance, a man and a lady, eh? You find that there is this question, can I date somebody who is younger than me or who is older than me?
Sure.
Me, I tell them it is a matter of maturity.
Mhm.
Yes. If you're mature enough, if you can be a father, because after dating it is getting married. It is marriage.
Mhm.
And if you're ready enough to be called a father or a mother, well, so date, you're good to go.
You're good to go.
So age is doesn't matter.
And mhm.
Yeah.
And how long do you think couples should date before they get into a marriage? Is there that specific?
Yeah.
Is there that time frame or?
Yeah, according to me, it is good to date so that you may know each other.
Mm.
And the time you start dating, there is this thing that you saw into this person, and that's when you started having this kuvutiwa to this person, attraction, yeah.
Mm. Yeah, sure. The attraction.
So since that time you started being attracted to the other person, eh? I think from there you start learning that person. So it is only that hamujaanza, but the moment you start it, I don't give these young guys so big duration because I know in that duration they can mess themselves.
Sure.
So mi wanasema if dating, you can date even for 6 months and get married, because I don't know, I don't think, I don't see hiyo kitu mnakaa so that you may date. It is just knowing each other. And in marriage, even when you get married today, let me just assure you that you're not getting married because you know that person. In marriage, mtajuana zaidi.
Mm.
Yeah, mtajuana zaidi in marriage. Because that's why I say there I don't give couple or couples to be a long duration.
Mm.
Starting from 6 months to 2 years.
Mm.
And nowadays, even 2 years is a very long distance.
Sure.
Yeah, that is to you. If you give them 2 years, they will do madhogodhanio in between and you will find themselves falling. So from 6 to 1 year, you're ready to go. So long as you know what you're doing, what you're getting into. After getting into marriage, you are ready for everything or anything that will come into your life after getting married.
Another concern, and I'm sure most of our viewers, they do have it as an issue.
Yeah. Yeah. Mm.
During this dating period, should, if I see a red flag, I know there has to be many red flags, which we'll discuss them later.
Mm. Yeah. Yeah.
Should I believe that my partner will change in future?
Uh-huh. That's another thing that is disturbing you there, because in fact, like this generation that we are having now, they are, I am calling them stubborn generation. They are so stubborn. I don't know why. Because you will find a girl or a boy, they are dating, yes, but they are having some other two chicks corner corner na huko. So you find them, they are not serious about after dating, it is marriage. They are not serious about what is going to be born after this relationship, which is marriage. They are not about marriage. They are about just relationship, and that is it. You'll find a girl is having even a sugar mommy, is having a even not one. You find a girl ako na wajamaa kama watatu kando na the one who she is dating. So you find that if you're dating and you find something fishy between you and your girl or your boy, start working on that thing before you get there, because unaweza jiingiza pale and you find that you are the one who is paying rent, and you will find that a girl is coming with a lot of money. Kuuliza where are you getting all this money, unapelekwa hivi, because the relationship that she had with the sugar mummies and whatever, they are still there. So nowadays, youth of today or the relationships of today, they have hiccups. Ziko na hiccups sana. I don't know, ni God tu ataingililia, because you'll find even a guy I'm on a date and they are very serious about the dating.
So, do you think that the background, or rather the upbringing, may affect your partner and yani pia inaweza affect your dating yenu?
Yeah. Yeah. And the relationship. Yeah, I think it can, because nowadays the way we are bringing up these children, I think it is affecting them, because you start calling your child a baby boy, kadadi, kadadi, kadadi. Even he grows knowing that I am a kadadi to my mom. So even when he gets in dating, ana date tu kama mtoto. Yani they don't care because they tumewadekeza, tumewashika kama yani they cannot do, yeah, they very true.
Kama wako fragile sana, very delicate.
They can't think of their own. So the moment they get into marriage, unapata that marriage itakuwa shaken out of the way we are bringing up our children. To my view, I naona it is affecting the relationships of today. Yeah.
So, and to add on that, can we say that hiyo ndo inafanya upate marriage haziko strong na mtu ana stand yake, like ile nye kama ni kwenda left, tunafaa kwenda left.
Mm. Yeah.
So like due to that upbringing, unapata mtu anakuwa shaken, hana firm stand, kila kitu anashinda akiconsult rather than kumake decision yake.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah, it is affecting.
Ah.
Ina affect sana, na unapata kama ni huyu guy ameoa, anafaa kukua ndiye head of that house. But anything that they sit down and decide with the wife, unapata ana consult to the parent, because amekuwa tu amebebwa, hajakuwa akijimakia decision. Pata hata kama ni tuassume hata kama ni watoto tu wameanza kusema how many children are we going to get after marriage, unapata anaweza consult kitu kama hiyo hata kwa wazazi. Na sasa mom, tupate watoto wangapi? Unapata watu wanaingia kwa marriage kama hawako strong, hawana stamina ya kushikilia that family. Bringing up. Yeah.
Comparing dating ya sahi na dating obvious way sio kama mimi ni wa juzi juzi. So comparing dating ya sahi na ya kitambo, do you think that imechange? Na if imechange, imechange positively ama negatively?
Yeah, imechange sana na imechange negatively, if I may say. Because at my hiyo wakati nilikuwa na date, hiyo wakati nilikuwa na date mimi, ilikuwa dating ilikuwa tunamaanisha I could come from very far na ninakuja na dating yetu ilikuwa eti ni kwa hoteli, ni kwa mabash, ni kwa nini. We could go kwa kama kwa park, unapata tumeenda kama Uhuru Park, tumeenda Jeevanjee Gardens, tumeenda ingine iko na hapa Lang'ata, yani tunaenda kwa park, everybody is passing by. Hiyo kitu haiwezi fanya u fall into temptation. Dating yetu ilikuwa so innocent, hata ungeomba ruhusa, ungeomba ruhusa in a manner that huyo mzazi hata jua unaenda kumeet huyo mtu. Lakini nowadays you find a girl anakuja anasema, "Dad, Mom, I have a date with my bae." Na anaenda na anapewa ruhusa na anaenda, na akienda anaweza kosa hata kucome that day, na the following morning anakuja, "Nimetoka date," and si issue. Wakati wetu ungeenda date ifike 6 kama hujarudi, na hautasema jina date hiyo, utajua tu venye utaiput, lakini your parent wasijue umeenda kudate ama kumeet na your fiance, because ilikuwa ni kama dhambi, sijui ni dhambi, sijui ilikuwa ni kama nini, walikuwa na hiyo kitu tulikuwa tunaiheshimu sana. And that's why you find that marriages zenye zili happen hiyo wakati wetu, nimefanya utafiti, ziko strong mpaka sahi. But the marriages zenye zina happen nowadays, unapata because ilikuwa ni kama drama tu, ilikuwa tu ni kama tuna act. Unapata watu wameoa leo, after one year it is gone, after 2 years imeisha, because hawakuwa serious na whatever they were doing. Unapata mtu amepata date, ameenda for 2 days, and the parent here, kama vile tumeanza hapo kusema, the parent hayuko concerned, hataki kujua. Unapata saa hii even the parents huwa na wablame sana because wanaerevusha mpaka wasichana wao, when you go to dating, don't do this and this, ndio usipate ugonjwa, ndio usipate mimba. That is the only two things zenye wanaogopa. Hawaogopi eti wana lay the foundation ya marriages zao itakuwa very weak. Hawaogopi kitu kama hiyo, lakini wanaogopa mimba na ugonjwa. So unapata mzazi mzima tu anaambia mtoto, ukienda date, jikinge usipate mimba, jikinge usipate ugonjwa. Wakati wetu even we didn't know kama kuna kulala na huyo jamaa before marriage. Hiyo kitu ilikuwa out of your mind. We could go to dating, unapata tumebeba chipo na soda, tumenunua, we carried, tunaenda tunaeka hapo katikati, unakaa hapa, nakaa hapa, tunakula na hakuna eti hugging, kissing. Ile wakati wa kuachana saa mnaenda nyumbani ndio utapata hiyo hug ya mbali sana. Lakini nowadays they are hugging all over, they are kissing all over, even before us. Hakuna kitu wanaogopa. So kuna change kubwa sana, a very dramatic change kulinganisha our dating ya hiyo wakati na ya wakati kama huu.
To add on venye umesema, not only correct if I'm wrong. Juu siku hizi, okay, siku hizi personally mi ni youth na so like kuhug, sio hatuoni ikiwa big deal. Na tena venye unasema kukiss, not that watu wana kiss kwa barabara, but venye umesema it's very true. So lakini hata venye umesema like some things they are doing it in front of your eyes. Tunasema hiyo ni disrespect towards nyinyi.
Hiyo nilitangulia kusema ya kwamba wazazi sisi tunalea hii generation, it's like tunawaogopa. And vile tulitangulia kusema hapo, kuna tunaongea mpaka na wazazi. There are some parents nimeongea nao, unapata nauliza mzazi, and what is happening kwa generation yako, because you have kids wa hii age fulani fulani. Unapata ananiambia, unajua watoto wa siku hizi the moment wamekosea, ukiwachapa wanaweza jiua, wanaweza toroka. So wanameza, they are seeing it is not good before their eyes, but they are trying to defend the child. Little do they know that wana spoil huyu mtoto, because the moment wanaona tu mtu amekuja, amesindikishwa, amefika hapo, ameshukishwa na Prado, amehugiwa, they kiss for 3-4 minutes, hata si minutes, and the parent is comfortable. Hataki kuuliza hiyo kitendo ndio mtoto Asijiue, asipotee, asifanye.
Mm.
Our time tulikuwa tuna hata hakuna mwenye in fact angekaribia kwenyu ati amekuzindikisha, because ilikuwa ni war, either you kill yourself, either you toroka. Our parents hawakujali. No, sasa ulikuwa unajua after kutoka hapa hakuna mahali penye unaenda. Right now hiyo mambo na eti parent na mtoto wake wamekoseana heshima. Mi nasema hiyo ni kukoseana heshima because I don't, mimi nimeamua na mimi mwenyewe nikasema my children ama the surrounding, wale watoto niko nao, the surrounding, siwezi pata mtoto anahagiwa hapo na nimpite niseme ni generation. I don't do that. Me, I stand na ninawacaution na nawaambia, whatever you doing is not right, because the moment umeachilia, umesema, "Ah, huyo ni mtoto wa fulani," huyu mtoto anaweza enda kuja kuchukua tu yule msichana wako amuoe.
Mm.
What kind of that family that they will make? Utapata wazazi tuna spoil.
Mhm.
Saa hii kama wazazi tunaweza amuka, though nasemanga hatuwezi walea vile tulilelewa, hatuwezi fika hata nusu, because in fact hawa watoto wa siku hizi kuna pahali tunaweza fika uone ni kama umevuka mpaka, uone ni kama sasa utawapoteza. Ni ukweli kabisa, lakini pia we must be tough on them.
Mm.
Tunafaa tuwaambie it is not good. Hugging and kissing saa hii ni sawa hugging, lakini don't do it before your older people.
Ah.
Ah, ama even your parent.
Mhm.
Hiyo siku ingine watahug, hiyo siku ingine utapata wamekuja mpaka kwa nyumba, utawapata tu kwa sitting room wana watch mavitu zingine hazieleweki.
So we can say hizo vitu, just do it in a civilized manner. Ama not really?
Okay, in a civil, I told you hata wakati wetu tulikuwa tuna hug, lakini kissing, I don't remember me nikikiss my husband hiyo wakati, my fiancé hiyo wakati. Lakini hugging ni ile hug una hug, unasikia hiyo mwili imekataa. Imekataa kabisa mpaka unaona kama umekosea the whole world. So saa hii imekuwa sijui miili yenyu, sijui ni nini mmekula haina reaction ama nini, I don't know, because sisemi ni mbaya, lakini do it, msi exaggerate.
Ah, mhm. Yeah.
Yes. There is a peck.
Ah.
You can peck somebody, not kiss. No, kiss is a very, hiyo ni intimate, hiyo ni kitu very intimacy. Yeah.
Na talking of kissing, kwanza nimekumbuka something else. What about blood ties?
Wow, hizo ni vitu zingine nimekuja kusikia. People are doing it. Your generation are doing it. Sisi hatukuwa tunafanya vitu kama hizo.
Is it
Tunapata sini ya mtu unajidunga, mnalamba.
unajikata, unajikata, yes, then tuna exchange.
Hiyo ni uongo mtupu. And I'm sorry to say this, generation yenye iko sahi, most of them wameingia kwa mambo za uabudu wa shetani kama hawajui ya Illuminati, because that thing, hiyo si kitu iko based na Biblia. Hiyo ni vitu zenye ziko kwa dunia, zimejaa kwa dunia. Na utapata tu mtu alikuja akadanganya tu friend yake, unajua the moment tumefanya hivi hatutawahi kosana, hii kitu itatutie, hata ukioa mwingine haitawaka. Unapata vitu kama hizo zimeingizwa sana sana na mambo na devil worshiping na hivyo vitu kama hizo. Hizo si kama hata drug.
Ah,
So wanasema afadhali kidogo drug kuliko kitu kama ya hizo ma blood ties, because vitu kama hizo they are so much zimeingizwa sana sana na mambo na Illuminati na waabudu wa shetani.
mhm. Ah, now as we wind up, looking at that camera, what would you advise that young, I won't say man or lady, that young youth who's ready to get into marriage, to start with the dating, but akona woga, like ako insecure, like maybe past yake imemhurt such that haizi trust partner yake?
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaweza muadvise aje as we wind up?
Yeah. Yes. You're there, you're watching us, and you're ready to get into that relationship. Usiogope. Huwa anasema kuna wale watu Mungu alibakisha just because of you. Na kama ulisimama vizuri, kama ulijiput together na ukasema mimi I would like my marriage to be this and that, na umejiweka vizuri tu, God haezi kakua. So simama tu vile ulivyo na trust in God that kuna mtu kama wewe mahali amekuwekea na mtakuja Kushikana na mtakuja kuoana. Na in case of despite na hizi mambo zina happen kwa relationships, ujipate umeingia ndani na umepata relationship yako ni kama ile haiko inakutamanisha. Nasema relationship si marriage. Get out of that relationship, ingia kwa ingine. You can ingia kwa so many relationships as possible. Unaweza ingia kwa nyingi sana vile tu naona this is the right one. Na the moment umejieka right na umejiput together, God pia atakuelekeza kwa mtu mwenye amejiput together na ako ready for marriage. Yeah.
In less than a minute, what would you like to advise parents?
Yeah, and you parents over there, wacha tusibebe hawa watoto wetu kama mandazi, tusiwabebe kama mayai. These children, they are growing, na wakigrow wakuje kukuletea boma yenye imeshake, ni wewe utakuwa ukilia. Huyu mtu ama kijana au msichana wataenda waoane miaka 2 wazae, ikose kuwork, they will come back to you. Aende kwingine ikose kuwork, they will come back to you. Watakuletea watoto wengi sana hapo. They will not die tukiwafungia kwa nyumba tuwaambie hakuna bash, hakuna kwenda party. Siku hizi ni party after party. Wakienda university, mavazi zingine tunavaliwa, unapata hata wazazi tunasema ni generation, ni young tag. Wacha wazazi tukue rough on them, lakini rough on them ile itawasaidia.
Okay, and what would you like to advise or tell the community and the society concerning the youth dating stroke marriage thing?
Yeah, community over there we are failing. Tunaanguka sana, hatufanyi hatu meet our responsibilities. Wacha tulee watoto wetu kama kitambo. Kitambo ungepita tu kwa mtu, any mzazi tu yeyote, na ukuwe umevaa vibaya, umeongea vibaya, uko na kijana unatembea na yeye ama msichana unatembea na yeye na you're not ready for that. Huyo mtu, huyo mzazi alikuwa anakushika saa hiyo hiyo na anakuchapa. Siku hizi community tumeachilia watoto wenye hatujazaa wenyewe. Tumewaachilia, hata ukipata kijana anavuta bangi pale, hauwezi mwambia because he is not your son, she is not your daughter. Community, ile kitu naweza kuambia ndio at least tuone kama tutarudisha maji kwa mtaro. Ukipata huyo mtoto ako pale na anafanya mambo ambayo haifurahishi, ama wewe mwenyewe huwezi taka mtoto wako akue kwa mambo kama hizo, simama kama mzazi, chukua huyo mtoto muongeleshe, na kama ni mtu mwenye unaweza chapa, chapa kidogo, na tutakuwa ready tuko na tutatengeneza community yetu.
Kwa wenye sasa wenye wana date, wenye sasa wako hapo wana date, they are ready to get into marriage. Ungewa advise aje?
Yeah. Hapo nitawapigia makofi kidogo, you're doing good, na mkae tu pale pale. Ile kitu nitawa advise ama ninaweza waambia, wacha kucheat on your partner, because hiyo kitu ndio imekuwa sana. Unapata mtu ana cheat kwanza, sana sana una cheat na friend mwenye ako very close. Wacheni kucheat on your partner ukiwa kwa relationship. Stand on that relationship. Na in case ukiona kitu ina shake, kitu unaona hapa sitaweza kuingia kwa hii marriage because of 1 2 3, talk it out. Kama haitaweza kurekebishwa, kama haitaweza kurekebika, leave it, ingia kwa relationship ingine. Kama vile nimesema, unaweza ingia relationship mingi kabisa, lakini marriages hauwezi ingia mingi kabisa. Kwa hivyo tengenezeni hiyo relationship yenu na muache kucheat on your partners.
Oh, thank you very much, Jane.
Yeah.
That was quite a good advice, and I hope our viewers, you liked the talk.
Yeah.
I guess very soon I'll just look for you and bring along your husband.
Yeah.
Then we'll talk more about the dating, the marriage things, exhaust, and then I hope to exhaust yote vizuri.
Yeah. Yeah. Yes.
So guys, thank you very much. I've been your host, Sam, together with my co-host, Jane. See you next time, guys.
Yeah.